Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni moja kati ya update ambazo ni za moto kweli kweli, na ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana baada ya hizi video kusambaa huko mitandaoni, kwa sababu sio kitu cha ambacho tunakionaga mara kwa mara, lakini this time around kime happen. Tunaweza kusema kwamba kibongo bongo bwana, sisi wa bongo ni tofauti kidogo na Waganda au watu ambao wanaishi nje ya Afrika Mashariki, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kimejitokeza kwa jamaa anaitwa Shakib ambaye ni mume wa Zari the Boss Lady. Hatuna uhakika sana kama ni mume wa Zari, lakini kuna video zilionyesha zikimuonyesha kuna video zilisambaa zikimuonyesha huyu Shakib bwana akiwa yuko karibu sana na akiwa yuko na Zari kama vile wanafunga ndoa hivi, japokuwa kuna baadhi ya watu wakasema kwamba ile ni show ya Netflix ile ambayo huwaga inashutiwa kule South Africa. Umeona bwana, lakini this time around tumemwona Shakibu akiwa yuko na Diamond kwa mara ya kwanza karibu kabisa. So hapa kuna uwezekano kwamba hii relationship ambayo Zari sasa hivi yuko nayo ni 100% legit, yani yuko sure kwamba Zari anataka kuwa na Shakib kama mumewe kabisa jumla, kwa sababu sasa hivi Shakib bwana ameonekana kwamba ana linki au ana maelewano mazuri sana na watoto wa Zari, hususan wale wadogo ambao amezaa na Diamond Platnumz, namzungumzia Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah. Yani huyu Shakib Chams amekuwa yuko karibu sana na hawa watoto kiasi kwamba inajionyesha wazi jinsi gani ambavyo Zari sasa hivi ameshaamua kuiunga hii familia yake kwa namna moja au nyingine. Sasa sio tu kwamba Shakibu ameonekana kwamba yuko karibu na hawa watoto wa Diamond, maana siku kadhaa zilizopita tulimuona Shakibu akiwa anawaendesha, yani alikuwa anaendesha gari alafu katika gari mule ndani alikuwemo Princess Tiffah na Prince Nillan. Umeona bwana, kitu ambacho kilikuwa kinaonyesha kabisa kwamba ni wazi Shakibu anaelewana nao vizuri kabisa hawa watoto. Sasa baada ya hiyo video kusambaa, kuna video nyingine sasa hivi tumekutana nayo na tumeiona, ambapo hii video bwana sasa hivi inaonyesha kwamba inamuonyesha Diamond naye pia yupo sambamba kabisa na Shakibu. Yani Diamond yuko Zari, yuko Shakibu pamoja na watoto wao hao wawili, namzungumzia Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah, wote wakiwa pamoja. So hiki ni kitu ambacho kimeonyesha kwamba hawa bwana sasa hivi imekuwa ni familia na kila mtu ameshakubaliana na matokeo, wameshajiadjust na wameamua waseto waishi kama the way ambavyo ilivyo. So Shakibu bado hajapata mtoto na Zari, lakini tayari Shakibu amekuwa ni baba wa kufikia wa watoto hawa na ameonekana kwamba yuko very okay na kila kitu ambacho kinaendelea katika maisha yao kwa hivi sasa. So walikuwepo, hii ni video ambayo inamuonyesha Shakib akiwa yuko na Prince Nillan, akiwa yuko na Diamond Platnumz pamoja na Princess Tiffah pembeni na bodyguard wakiwa kwenye mall, na Zari the Boss Lady ndiye ambaye amerekodi hii video. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi kwamba bwana tumefikia huku kwamba mambo yamekuwa ni hivi sasa hivi, ni kwamba Shakibu yuko poa kabisa na kila kitu ambacho kinaendelea, na amepata mpaka fursa, yani amepata nafasi ya kuhang out na Zari akiwa yuko na Diamond pamoja na watoto wao. Kwa sasa hivi Shakibu popote alipokuwepo Zari, na yeye Shakibu yupo kama mumewe. Hata kama Zari akiwa yuko karibu na Diamond, basi Shakibu naye pia yupo. So hizo ni video ambazo zimesambaa sana huko mitandaoni, na nataka nikusomee hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kutokana na hizi video kusambaa. Kwa mfano hapa kuna page hapa amepost wakaandika kwamba familia imemsindikiza Diamond Airport. Ni kwamba Diamond alikuwepo yuko kule South Africa, kwa hiyo alikuwa anaondoka. Kwa hiyo Shakib naye pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamemsindikiza Diamond Platnumz Airport. Haya, page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana dada kajua kweli kweli kuwakutanisha, yani Diamond na Shakibu leo hii, mbona watoto hawajilizi kulikoni? Umeona bwana. Haya, kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana bwana mbona imekuwa ghafla sana jamani. Naumbuka sijapenda. Huyu ni Juma Lokole amekuja kuposti hivyo akaandika hayo maneno. Sasa hapa ngoja tucheki comment kidogo za wadau, maana wabongo huaga wana dogo, na kwa kitu kama hiki ambacho kimejitokeza bwana, lazima kutakuwa kuna comment fulani hivi zenye uchachu uchachu. Basi moja kwa moja ngoja nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza huku mitandaoni. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Cox Dawa Yao amekuja ameandika bwana, ila mtu ukiwa na mume mwenzako unaishi kama Israeli. Akikuuliza kwamba Unakunywa bia gani? Unajibu kwamba unahisi kama vile mdomo umevimba. Haya, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Zari kaamua afanye haya mazito, itabidi Zari atuonyeshe mganga wake ni nani. Okay? Ya, hiki sio kitu cha kawaida, ni kwamba mwanaume akutane na ex wa mkewe wawe pamoja, ni watembee kama hivi na nini. Ni kitu kigumu kweli kweli, watu wengi sana huwaga hawawezi. Au aka tunaweza kusema kwamba mume wa Zari kukutanishwa na ex wa Zari, yani Diamond, ni issue ambayo kidogo watu wengi sana wasingekubali au wasinge accept. Yani lazima hapa mtu angetoa excuse kwamba mimi siwezi kwenda airport na Diamond yupo na nini, anaona mieyusho, lakini Shakibu ameenda. So jamani, jasiri. Haya, Auntie Ezekiel amekuja comment hapa amesema kwamba safi sana. Kwa mtu hapa anaitwa Change Luambano amekuja ameandika wewe na kiukweli kuna jamaa hataki kujishusha, angenifuata akawa anaona watoto wake, ila kwa kuwa ni mbishi watoto wake watanijua mimi forever. Huyu jamaa naye pia nadhani ana watoto wa kufikia. Sasa anakwambia kwamba naye pia katika situation ya maisha yake hili swala naye pia anali experience na anadai kwamba huyo mtu ambaye amezaa na mkewe bwana anasema kwamba yani hataki kujishusha. Iwapo kama angejishusha basi moja kwa moja angepata hiyo fursa ya kuwaona watoto wake, lakini kwa vile hataki kujishusha basi watoto watamjua huyu jamaa kama baba mzazi. Mambo hayo. Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment akasema bwana Diamond kila mtu ni mshikaji wake. Yaani hanaga adui huyu jamaa, inapendeza sana. Anaitwa Esther amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Mrs Fami amesema kwamba kiukweli huyu Shakibu kavaa kama Mr Nice kwenye kikulacho. Wabongo bwana amekuja kumnanga Shakibu hapa. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana kiukweli tumemzoea mtu na mke mwenzie, leo hii ni mtu na mume mwenzie. Huyo ni bidada mwingine hapa amekuja kucomment. Kuna mtu mwingine anasema bwana kusema tu ule ukweli, wanawake tafuteni hela. Wanaolewaga na hawagombani. Sasa wewe jichanganye. Na hizo hela za vikoba. Umeona bwana. Haya, kwa ndugu anasema bwana kiukweli mganga wa Zari sio muongo jamani, ni mganga kweli. Hiki kitu ambacho tunakiona leo ni miujiza. Haya, kwa mtu anasema bwana kiukweli huyu Zari ni nusu mwanamke nusu simba. Haya, kwa mtu anasema bwana Zari ni kiboko ya wanaume wenye hela. Ivan ali Haya, hiki kitu ambacho amekisema hapa ni accusation ambazo siwezi kuzisoma. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana bado hujasema, yani hadi useme mwaka huu. Kwa mtu mwingine bwana huu ndio uzungu. Kama wengine wangekuwa hivi basi tungekuwa mbali sana. Kwa hiyo kuna watu hapa kiukweli wamependa hii situation ambayo imejitokeza, wanasema kwamba ni mambo ya kizungu na ni kitu kizuri. Je, unahisi kwamba hiki ni kitu kizuri? Kuna nini umejifunza? Weka maoni yako bwana hapo chini katika comment section. Moja kwa moja tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.